Tumetenga viatu milioni 1. Kwanza tupunguze gharama. Sasa wewe my friend, unanirushia manzi yako.
Eh, unaenda ndo kwangu hivyo. Wewe umetoka?
Eh?
Umetoka?
Aya.
Na unaangalia angalia nini? Uko kwangu unafuatwa na nani?
Acha tu niingie ndani.
Ngoja. Na kiatu moja iko wapi Mokaya?
Eh?
Kiatu moja iko wapi?
Ai, wacha tu niingie ndani.
Hapana, kiatu moja iko wapi? Umetoka wapi? Ndio maana unakuja saa ile na mbona unaangalia angalia hivi nje ni nini?
Wacha niingie tuongee kesho asubuhi ama usiku.
Tangu asubuhi Mokaya, tangu asubuhi. Umetoka wapi?
Wewe wacha, I will explain.
Haya, nifunge mlango yangu.
Ah, no, I will explain.
No, umetoka?
I will explain.
Umetoka?
Tutaongea.
Hapana.
No, tutaongea tafadhali.
Niambie pali kiatu imeenda.
Ongea pole pole. Beba, nitaongea baadaye.
Kwanza tupunguze gharama ya
Customer, unaona hii kiatu itakuserve miaka ngapi? 25. Ni watu kama wa 10 wamepita hapo wakiulizia hii kiatu tu, hii tu. Ukienda hivi urudi hautaipata.
We, nimeamini hii Kenya iko na madaredevils. Nakwambia mwenye amegonga must go na kiatu. Tafadhali pewa kwa bili yangu. Kwa sababu umenijengea siku. Sijaifurahi kama leo bana. Yaani hiyo what a confidence booster. Eh? What a confidence booster.
Kwanza tupunguze gharama ya
Ni kunuka mavi, kunuka mavi.
Sasa wewe si hata ukuwe na heshima kwa serikali bwana. Hebu shika huyo jamaa bwana. Ah.
Mnataka head of state a declare state of emergency? Eh? Mnataka? Na kwani hiyo kiatu ilikuwa moja tu? Eh. Eh. Wale wa 10 bila break, mungeunda ngao mufunike commander in chief wenu asigongwe na viatu. Okay? Yeah. Heri huyo anapatana na kiatu. Wenzetu walipatana na nini? Risasi. Hata ujui mwenye anakuja kukupiga hiyo risasi alitokea wapi. Ha?
Ati ni nani aligonga prezo na kiatu? Ati kuna jamaa alisema amechoka kutegewa. Watu wa Migori kwani? Watu wa Migori ni nini baya? Inasemekana ati mtu alirusha kiatu ikatoa prezo Godfather. Mimi sicheki. Au jamaa mwingine anasema ati watu wameishi kugongwa na viatu, tumwambie pole, maisha iende. Good night. Good night tena. Watu wa Migori. Good night tena.
Lakini budo huwezi nifanyia hivyo mzee. Kiatu ilikuwa mpya. Kiatu ya Eastern mzee.
Hapana, acha tuangalie hapa. Hey, vijana, kuna kazi tunatafuta. Ah, naona hata mko na shura. Eh? Ah, nyinyi. Ah. Kuna kazi tunatafuta. Kuna kazi za nyinyi. Hebu hapa, pangeni line hapa. Pangeni mstari. Wewe Ras. Kuja hapa kwanza. Lete mguu. Wewe. Lete mguu. Itakutosha. Wewe.
Isi yangu afande.
Hapo wewe. Keti hapo. Keti hapo. Uleta mguu. Eh?
Afande, hapana afande. Hapana afande.
Ni wewe? Wewe uko na shughuli?
Kenya kumechacha. For the first time in the history of our democracy, a sitting president has been hit by a shoe thrown by some of the people from the crowd. This happened again in Nyanza when President Kenyatta was hit by mayai imeoza, rotten egg. And we know what happened in Nyanza. Good thing they are now in partnership with Raila Odinga. So nothing big will happen. But some people will be arrested. Of course, 3 people have been arrested. But this is telling how the Kenyan society and masses are getting disillusioned. They no longer fear. Fear is gone, and they are ready to disrespect their leaders. Will 2027 get here really? I don't know. I don't.
Kwanza tupunguze gharama ya
Video hii fupi ya sekunde 5 inanasa wakati ambapo mtu mmoja ndani ya halaiki iliyokuwa inamsikiza Rais William Ruto akihutubu katika eneo la Kehancha, kaunti ya Migori, akimrushia rais kiatu ambacho kilimgonga usoni.
Nisema kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama. Ngojea, ngojea, ngojea.
Rais Ruto akikatiza hotuba yake kwa kifupi alipokuwa anazungumzia hoja ya kupunguza gharama ya pembejeo kwa.
Wa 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 wa. Kehancha. Sasa ni shoe game. Kenyans tumefika sasa kwa shoe game. There was a shoe that was airborne. Tumeamua sasa viatu ziongee. Ask my shoe, ask my shoe, uliza kiatu, uliza kiatu. Sasa tutafanya aje watu wa Kehancha? Musilale hiyo town, musilale hiyo town. Hameni murudi June ama July, sababu musilale tu kwa hiyo nini, kwa hiyo town. Sasa tuko shoe game. Oh, anyway, in the meantime, oh, Jehovah. Wow. Uliza kiatu, uliza kiatu.
Prezo leo amepigwa na kiatu kule Migori. The anger that people have on the ground is so much. People just want that opportunity. The anger yenye iko kwa ground ya wananchi ni mbaya sana. The anger. Ruto today is the most hated president in Kenya. In the history of all presidents, Ruto is the most hated one. Na mimi nataka kusema hivi, just a word of caution. Kura huwa zinaibwa Kenya. Hiyo ni kawaida. Imekuwa ni it's normal kura kuibwa. Mpaka tukasikia watu kama kina Sudi wanasema, nyinyi mshaona president Kenya ameongoza one term. Let me tell you the difference. Hii kura ya raundi hii ya 2027, hata waliokufa tukawazika, they are very interested to see outcome yake inaenda kuwaje. I would like to send just a warning. Please, kama mnapenda hii nchi, msiibe hii kura inakuja.
Kwa sababu hata wale waliokufa wataamka. I'm telling you for free. It's not going to be normal. It's not going to be business as usual. Kuiba hii kura inakuja. Mmezoeanga kuiba. Don't do it. This one. Still the other one, 2032, that one is okay. But hii inakuja, don't. Because even those who died, tukawazika, wataamka. I'm telling you. And you are not going to win a war yenye unapigana na walio hai sisi na wenye waliokufa wakaamka. You will not win it. Hata ulete KDF, ulete jeshi, ulete GSU, ulete G4S, ulete KK Security, NYS, you will not win a war ya walioamka kwa kaburi. Leave this election alone. Kama President Ruto atashinda kihaki, aendelee, which I'm very very sure he will not. Na kama atashindwa, aende nyumbani. Don't steal this election.
We, hii ni this is serious. Gen Z wa Migori Kehancha. Eh? Migori Kehancha, si Mount Kenya, Migori. Eh? Ati mumeambia president shukran. Eh? Shukran Mr. President. Ama hiyo ndio shoe game. Ama hiyo ndio shoe game. Like ama hawa watu wamechoka kuambia president mashida zao. Hadi wakaona like wajaribu ile njia ya kiatu, yani uliza kiatu. Uliza kiatu, yani waulize kiatu. Eh? Lakini niulize kwa nini huyu jamaa, yani kwa nini yeye aliamua atumie kiatu? Kwani angetumia mshale? Ah, lakini sisemi ati atumie mshale kupiga president. Kwani hakukuwa na guruneti? Eh? Yani yeye ni sharp shooter. Yeye ni sharp shooter. Eh? Mnaelewa hii maneno? Huyo jamaa ni sharp shooter. Eh? Lakini niulize tena, mimi yani mumesema uliza kiatu. Yani shida president aende na kiatu afanye nini? Lakini mimi ningekuwa president, huyo jamaa ni shujaa. Huyo jamaa ni shujaa. Mimi ningemchukua yani nimpeleke State House, nimwekee kitu. Yani na hiyo kiatu tuweke kwa archives. Eh? Huyo jamaa ni shujaa. Nimwekee kwa, yani at least better yeye alitumia kiatu. Yeye atumii live bullets. Eh? Anyway, mimi, anyway, you people stop playing with the president. Stop. Mnataka kuwa president ufanye nini? Wait, it is serious. I'm sorry, it is serious.
Kwanza tupunguze gharama ya
Ruto amepigwa kiatu Migori County. Hey? Ruto amerushwa kiatu midst the speech alikuwa anapeana. Amerushwa kiatu na raia. Kwanza hiyo ni security breach. Number one. I want to thank God for Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, Martha Karua, Natembeya na wengine. Hiyo scenario haikufanyika in your strongholds. Haikufanyika in Mount Kenya. Ruto kurushiwa kiatu haikufanyika in Mount Kenya. I want to thank God for that, for Wamunyoro. Lakini imefanyika ya maajabu. Hiyo kitu imefanyika kwa broad-based government region. Broad-based government. Raila Odinga, baba, Ruto amerushwa kiatu kwa kaunti yako, Migori County. What are you going to explain this? Unajua Raila ni mtu anashikanga simu peke yake na control region. What happened? Raila umelose touch na ground that you cannot protect William Ruto, your brother, in the broad-based government. You have lost touch with the ground, with the community. Leo hii bado ndio Orengo alikuwa anaongea, yeye hata abudu mtu. Orengo. Sifuna akasema wananchi wamekasirika to a point kwa Bado wanaweza kuwa kwa hiyo pikipiki wafuate viongozi wote wa serikali, hata hawatakea kuonyesha kuwa youths of Kenya are angry. Leo hii as we are speaking, Gladys Wanga, neighbor county ya Migori, mahali Gladys Wanga anatoka, amesema kama hii ndio biashara ya broad based government, hivyo ndio kutaenda. Kuna kitu kingine hapa nataka kuuliza William Ruto. Nimecombine hizi vitu na ninajiuliza kama mwenye naangalia politics of this country, hii broad based government inafanya kazi aje? Gladys Wanga ametaja, amesema bayana, hii huyu Were mwenye ameuawa hapa, kama hii ndio broad based government, hiyo biashara ikae. Na hiyo swali inanileta hivi, Ruto, yani nakuuliza wewe kama rais William Ruto, who are your advisors? Several times I've asked you that question. Who are Ruto's advisors? Hao watu sahii wangekuwa wamekaa nyumbani. How will you go to Migori County, a neighbor constituency, mbunge ameuawa. Neighbor constituency, Mheshimiwa Were ameuawa. Na unaenda mpaka hiyo area, unaenda sijui kulaunch what project where, watu wakiwa na maki na hasira. Watu wamekuwa na hasira. That is the same area you are going to launch sijui what. What was the emergency? You could have gone to another place. Kenya iko na 47 counties. Ungeairisha. Labda Dorcas Gachagua, venye mlimbichi mzee wake Rigathi Gachagua alikuachia Mungu. Watu wa Kenya wanaomba maombi mabaya kuhusu William Ruto na hii regime yake. That's why even you didn't see the essence of that MP who died through a gunshot from criminals. Haukuona hiyo kitu kimake big sense to your end. Maybe wananchi wakaghadhabika, wakakasirika. They are now acting. They are reacting. Ruto, you need to call yourself a meeting. Call yourself a meeting. We are headed to a worse situation, a worse direction. Worse times are coming, are ahead of us. If it has reached a point, a sitting president anaweza rushiwa viatu na umekaa kwa ofisi miaka 3, anything can happen. It's now worse. It's headed to a wrong direction. So mimi nimekushauri kwa njia ya urahisi. Unajua uko na option mbili. Raila anakudanganya. Raila amekuchomea picha. Raila is confusing you further. It might end up badly messy that you cannot control. I've told you, William, either admit to Kenyans that hii kazi ni ngumu, imenilemea. Ujipange na maneno zingine. Uende huko famu yako ya Sugoi, ufanye hiki na kile. To a point people can throw viatu. Hiyo kiatu ilikuwa directed to your face. Ni sawa tu. Hope umenisikia.
Wa. Mimi as usual Kennedy Songa Songa nilimwambia watu hivi na wanakataa nikisema hapa kila siku. Nilisema Ruto hatapata kura Luoland or else apate Kisumu ama Siaya ama parts zingine. Lakini mimi najua mahali natoka Migori County, Ruto hatapata kura hapo. Hatapata. Na wale wengine wanasemanga 10 bila break, 10 bila break. Leo ameona nini? Leo ameona nini? Ameona nini? Ameona nini? Umeona mtu ametoa tu kiatu akafanya nini? Ninataka kumwambia hivi. Saa hii watu wamechanuka. Hatuwezi support Ruto juu kuna mtu anakula hapo. Tuna support mtu akituletea development. Hiyo ndio mimi kila siku nasemanga. Siasa ya Migori ni tofauti sana. Na hata kama wengine wananitusi anasema oh, Songa nini? Wewe una nini? Siasa ya Migori ni noma sana. Na ni noma sana.
Uliona? Ati mara utasema oh, Songa Songa ana exaggerate. Songa Songa anafanya nini? Endeni ulize Ruto. Ruto amefanya nini? Na Ruto anaenda nyumbani. Baba. Hii, watu wako na roho. Umeona? Na hii ni bado. Ruto, hao watu wanakudanganya. Gladys Wanga, kama wewe ni mwanamke, akina nani Oburu Odinga, kama wewe ni mwanaume, enda Migori useme Ruto 10 bila break. Jaribu tu. Jaribu tu uende useme Ruto 10 bila break, utajua wewe ni mwanaume. Watu wamechoka na huyu. Sana sana watu wa Migori. Congratulations. Mimi wacha niseme congratulations. Congratulations, wamemwambia tu Ruto kweli, sisi hatutambui hata hiyo chama yenu ya ODM. Hey, utaona tu. Wacha kura ifike. This time round. This time round. This time round. Ha. Anasemanga tukiongea, umeona signs and symptom. Ile ina show Ruto anaenda nyumbani. Upende usipende. Kuleni pesa yake pole pole. Kuleni ukifunika hivi. Funika masikio. Lakini nyumbani Ruto must go home. Upende usipende. Na tutaweka mtu tunataka. Ruto ataenda nyumbani. Ile kitu tunataka tu ni kidogo tu na tumeshajua. Anaenda.
Wakenya, hiyo drama ya president kugongwa na kiatu, all of it was stage managed. Wamunyoro was so hot to be assumed. Lazima serikali ingetengeneza an agenda, watu waache kudiscuss Wamunyoro, wadiscuss rais kutandikwa na viatu.
Hey, watu wa Kuria, Migori County, sijui Kuria West sub county. Mumeamua sasa mnaruhusia president viatu, yani mnamruhusia hey!
Kwanza tupunguze gharama ya
Yani amuogopi hata Farouk Kibet, amuogopi hata rais mwenyewe, yani ni kuchoka mumechoka. Nasikia huyo jamaa mwenye aliruhusia Ruto kiatu sahii anaitwa Sujaa. Hiyo ndio Sujaa. Haki nyinyi watu simkuwe serious. Ya, juu sasa Uhuru kipindi kile aliruhusiwa viatu huko Migori Primary, nyinyi pia mmeamua saa hii ni kuruhusia Kasongo. Surely. Hmm? Nasikia ati saa hii Farouk Kibet anatafuta mwenye ako na kiatu moja kwa mguu ya siku ati hey, amugopi. Alafu mnagonga kichwa ya president mpaka nasahau tu wanafaa kupunguza bei ya nini. You people, that one was just uncalled for yawa. Hata kama mumechoka, si muende mtoe kwa ballot box. Mnaruhusia president kiatu. Kuria West, Migori County, my home county. Najua saa hii hamtalala kwa manyumba, watu watagongwa kugongwa huko. Sometimes bwana, mkuwe serious bwana. Hey, yawa.
We, watu ya Migori, mumeamua kupiga president na kiatu. President mzima, commander in chief of the defense forces, yeye ndo mnapiga na kiatu. We, hehehehe, maneno ni moto bana.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo.
Tendawili.
My people, President Ruto, mumeona venye amegongwa na kiatu huko Migori? Amegongwa na kiatu kwa kichwa we, wakati alikuwa anatoa speech. And let me tell you, people are literally tired of him. Hmm? That is a greatest sign that watu wamechoka. Na imagine ni Migori, ni Migori, we are talking of Migori. Hmm? Anywho's, aluta, aluta. Let's continue watching. Watu wa 10 bila break, chop rice, chop rice.